Qala man lam yada' qawla az-zuri wal 'amala bih wal jahla falaysa lillahi hajatun an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi hii adhim atuambia yule ambaye hatoacha qawla az-zur, kuzungumza maneno ya uongo, wal 'amala bihi, na kuyafanyia kazi maneno ya uongo, yule ambaye hatoacha mambo ya kijingajinga, falaysa lillahi haja, Mungu hana haja na funga yake, Mungu hana haja na yeye kuacha chakula chake na kinywaji chake. Kwa hivyo ni dharura ndugu zangu, ili ikiwa sisi tunataka kuichuma takwa Allahi tabaraka wa taala, ni tuache yale ambayo Mola subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha, tufunge ya haramu mwanzo kabla ya kufunga yale ambayo ni ya halali. Amrun akhar, jambo lingine ni adamu tafrit fi alqiyam, ni kutofanya kasoro katika ibada hii ya alqiyam, salatu tarawih na salatu tahajjud. Fasharafu almu'min qiyamuhu bil-layl, sharafu ya mu'min ndugu zangu ni kule kusimama kwake usiku. Mtume alayhi salatu wasalam fi hadithin sahha anhu asema Jibril alayhi salam siku moja alinijilia akanambia, ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyit, ishi utakavyoishi ya Muhammad, wewe ni mayyit. Wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariquh, mpende umtakaye, lakini kuna siku utamwacha, utamfariki. Thumma qala wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bih, tenda utakalo, lakini fahamu utakwenda kulipwa na hicho unachokitenda. Kikiwa ni kizuri utapambana na mazuri, kikiwa utakachokitenda ni kibaya utapambana na mabaya. Kisha Mtume alayhi salatu wasalam asema, Jibrili akanambia, ya Muhammad, sharafu almu'mini qiyamuhu billayl, sharafu ya mu'min ni kule kusimama kwake usiku. Kunaingia katika kusimama usiku salatu tarawih na vile vile salatu at-tahajjud. Thumma qala wa'izzuhu istighna'uhu 'anil nas, ni kule kukwasika na watu, kule kutosheka ukawa huombi ombi watu. Hiyo ndiyo izza ya Muislamu, huo ndio utukufu wa Muislamu, akawa yeye si mwenye kuomba, ni mwenye kutosheka na kile alichomgawanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-iman, man dhayya al-qiyam haqiqatan faqad dhayya Ramadan, mwenye kuipoteza qiyam akawa hajali.